Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine na leo ni kipindi kingine tena ambapo tunaendelea na somo letu la kilimo bora cha mahindi. Leo pia nimekuandalia kitu kingine ambacho bila shaka ndugu mpenzi mtazamaji utakipenda na kitakufundisha. Leo nataka nizungumzie baadhi ya magonjwa ambayo yanahatarisha sana au magonjwa ambayo yanashambulia sana mahindi. Kwa hiyo utaweza kufahamu ni magonjwa yapi hayo, utaweza kufahamu dalili zipi ambazo zinadetermine kwamba huu ni ugonjwa gani, lakini pia utaweza kufahamu namna gani unaweza ukadhibiti. Kwa hiyo cha msingi twende pamoja na usiache kusubscribe ili kuwa mwanafamilia yetu na pia kupata mengi ambayo tunaweka hapa ndani ya Rubaba TV. Kitu cha msingi kwanza ambacho mkulima unatakiwa kukizingatia ni swala zima la udhibiti wa magonjwa. Hiki ni kitu cha msingi sana kwa sababu magonjwa yanapokuwa katika shamba lako, bila shaka yanaweza yakapunguza mazao kwa kiasi kikubwa au yanaweza yakapelekea kabisa usiweze kuvuna. Tuchukue tu mfano hata kwa binadamu, pale unapokuwa unaumwa, hata shughuli zako za mwili na shughuli zako za uzalishaji moja kwa moja zinakuwa zimeathiriwa. Kwa hiyo hivyo hivyo hata katika zao la mahindi. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanashambulia zao la mahindi, lakini kwa leo nitataja magonjwa matatu tu ambayo mara nyingi ndio huwa yanatokea sana katika maeneo tofauti tofauti. Na sina maana kwamba mengine hayatokei, lakini haya ni baadhi ya magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua sana wakulima. Ndio maana nikaona ni vyema niyazungumzie kwanza haya. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa ambao unafahamika kama ugonjwa wa milia au kitaalamu unaitwa maize streak disease. Huu ni ugonjwa maarufu sana na ni ugonjwa ambao unasumbua sana. Na dalili zake ni kwamba unaona majani ya muhindi wako au mmea wa mahindi unakuwa na michirizi mingi mingi. Sasa na hiyo michirizi, ukiona mmea wako ambao una michirizi ambayo sio ya kawaida na michirizi yenyewe inakuwa kama ina rangi ya kukauka, hiyo moja kwa moja inaweza ikaonyesha kwamba ni dalili. Hata ukitazama hapa kwenye picha, ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona na ukafahamu ukapata picha. Na kama wewe ni mkulima basi unaweza ukaikumbuka kwa rahisi. Na moja ya njia ya kudhibiti huu ugonjwa ni kwa kutumia madawa ambayo yanapatikana katika agrovets, lakini pia unaweza ukatumia dawa za mitishamba kama vile mwarobaini, inaweza ikasaidia sana. Ugonjwa mwingine maarufu ni ugonjwa wa coblot au ni ugonjwa wa kuoza kwa mahindi. Kama ukitazama hapo kwenye picha, ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukatazama na ukaona. Hiki ni kitu ambacho sio kigeni sana kwa wakulima wengi wa mahindi na kimekuwa kikitokea sana. Sasa huu ni mmoja kati ya ugonjwa ambao unasumbua, na ili kuudhibiti, ndugu mpenzi mtazamaji, hakikisha unatumia mbegu bora ambazo zimekuwa zimedhibitiwa kitaalamu au kitaalamu tunaita hybrid. Hiyo inaweza ikasaidia sana katika kuzuia huu ugonjwa, lakini pia zingatia kufanya usafi katika shamba lako na kufata ushauri wa wataalamu, itasaidia sana. Ugonjwa mwingine ni fungwe au kitaalamu unaitwa smart. Huu ni ugonjwa pia ambao unasababishwa na fungus. Hata tulipozungumzia ugonjwa wa cobalt, pia ni ugonjwa ambao unasababishwa na fungus. Pia na huu ugonjwa ni kama unavyoona kwenye picha hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, na unaweza ukautazama na ukawa umeufahamu kama wewe ni mkulima wa mahindi na sio mgeni kabisa kwako. Lakini cha msingi kudhibiti, hakikisha pia unatumia dawa ambazo zinapatikana katika agrovet na zimethibitishwa, lakini pia usafi wa shamba na kwa kutumia mitishamba kama vile mwarobaini inaweza ikasaidia pia katika kupunguza haya madhara ya haya magonjwa. Ni tumaini langu umejifunza. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kwa kwanza kupata updates. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa ushauri na mambo mengi kupitia contact hapa chini, ukaweza kujifunza na tukaweza kufahamu mengi. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.